Kabla hatujaendelea na sura ya 33 ya kitabu cha Mwanzo, naona ni vizuri niwakumbushe na tuelimishane, tuelewe watu wakati ule walikuwa ni watu wa aina gani, walikuwa ni watu wana mahusiano gani na Mungu, walikuwa ni watu wa tabia zipi. Tujilinganishe wao na sisi ili tuweze kujua tunasimama wapi katika mstari upi wa kuweza kwenda sambamba na Mwenyezi Mungu. Wanatheolojia wamechambua sana maisha ya watu wa kale enzi ya kitabu cha Mwanzo, na wakahitimisha kwamba ilikuwa ni jamii ya watu washenzi. Kitaalamu wanasema promiscuous society, jamii ya watu washenzi wasiokuwa na maadili, waasherati, wazinzi, waongo, wanaomchukia Mungu, wanaomsaliti Mungu, wanaomjaribu Mungu, wasiokuwa na shukrani, mpaka Mungu akajuta kwani aliumba dunia. Hakutuambia madhambi yao hasa yalikuwa ni nini. Alisema tu kwamba wanadamu mawazo yao yote yamekuwa yanawaza vitu vya ovyo, vitu viovu, na kweli akayafutilia mbali dunia. Hakutuambia ni nini. Ni kama vile mtoto amwambie baba, baba, Uncle John amemtukana dada Mary, amemtukana. Dada Mary amelia kweli. Amemtukana je mwanangu? Baba atakuhadisia siwezi. Maana yake mtoto anaona kwamba akihadisia tena yale itakuwa kama yeye ndo ametukana. Ndivyo Mungu alivyofanya. Hakutaka kutuonyesha yale mabaya aliyofanya, isipokuwa yalimkera, akafuta dunia. Ikaanza upya. Ikatokea tena Sodoma na Gomora, ulaana tupu, ufuska, ushenzi wa kila aina. Mungu akaichoma moto mji wa Sodoma na Gomora. Akabakia na mtu mmoja anaitwa Ibrahim, ambaye Mungu alimpa ahadi zaidi ya mara 10. Anamsisitiza, anamsisitiza, Ibrahim fanya hivi, mimi ni Mungu wako. Lakini Ibrahim alipata mtihani mkubwa wa kutokuwa na watoto, mpaka mkewe alivyomruhusu azae na usigeli, ndio akazaliwa mtoto Ishmael. Ndio baadaye kwenye umri wa mzee Mungu ndo akampa mtoto Isaka. Watu wakati ule walikuwa karibu na Mungu, yaani mbingu ilikuwa karibu na dunia, na mawasiliano yao yalikuwa ni mawasiliano na Mungu moja kwa moja, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Sauti ya Mungu inasikika, mimi ni Mungu wako, Mungu wa Ibrahim na Isaka, nasema hivi na hivi na hivi. Hapakuwa na amri za Mungu, watu waliishi kiholela, lakini walikuwa na communicate na Mungu kwa njia moja ama nyingine, lakini bado walimtilia mashaka Mungu, hawakumwamini, hawakumheshimu, ndio wakaitwa jamii ya watu washenzi. Lakini sasa ushenzi wao hatukuwa tunajua kiundani zaidi. Lakini sasa ushenzi wa dunia sasa hivi ndio umekuwa wa ajabu wa kupindukia. Sasa hivi kuna utandawazi, kila kitu kipo wazi. Hasa huku mbele kwenye mahubiri tunakoelekea, sisi mkasema, huyu mzee sasa bwana anaongelea watu wa Mungu, kwa nini hivyo? Wale ni watoto wa Mungu na sisi ni watoto wa Mungu. Mazuri yao tunayasema, mabaya yao tunayasema. Sisi tunaishi, hatuongei tena Mungu kama wao na wao enzi hizo. Hatusikii tena sauti ya Mungu ikinguruma angani. Hatuoni malaika wakitushukia kutuambia. Wala ndoto zetu sasa hivi sio ndoto za kweli kama za watu wa zamani. Sisi tumeachiwa maandiko, maandiko matakatifu. Ukikosea, fuata maandiko. Kwa heri yetu sisi tuliachiwa kumbukumbu ya maandiko.
Biblia takatifu. Wakristo wanaamini Biblia, Agano la Kale na Jipya. Waislamu wanaamini Agano la Kale na baadhi ya maneno kwenye Agano Jipya. Wanamkubali Kristo ni Masiha mwana wa Mungu, Nabii Isa, na Mariam ni mama yake. Kuzaliwa kwa Yesu na Mariam kwenye Biblia ndio hivyo hivyo kwenye Agano la Kale, kwenye Qur'an tukufu ya Waislamu. Kwa hiyo sisi tumeachiwa maandiko matakatifu, Biblia. Kwa hiyo ushenzi ulivyokuwa mwingi, mtaona kwa tunavyoendelea kusikiza. Watu wa sasa hivi tunaishi kutokana na uzao wa Esau na Yakobo ambao ni watoto wa Isaka, wajukuu wa Ibrahimu. Na wakati wakiwa tumboni kwa mama yao Rebeka, wakiwa mapacha, walikuwa wanapigana huko tumboni. Yule mama akawa anapata tabu sana kwenye mimba yake. Akaambia Mwenyezi Mungu, kama kuzaa ni hivi basi mimi sitaki. Kwa nini mateso yote haya? Mungu akamwambia, huko tumboni kuna mataifa mawili yanapigana, na yakitoka yatapigana na kuleta shida kubwa duniani. Akazaliwa Esau wa kwanza. Alipotoka Esau, akatoka wa pili Yakobo. Ametoka huku Esau amemshikilia mkono wake kwenye mguu, wakatoka wakazaliwa. Yakobo akawa msaliti, mwenye tamaa, kupenda vitu na kila kitu, kudhulumu, mlaghai. Akalaghai kupata baraka za ndugu yake, akazipata yeye. Lakini zile baraka sikuwa baraka kama zinalaana vile. Makala ambayo utakuwa na mali nyingi wewe, utakuwa na mali nyingi sana, mifugo, mimea na nini. Lakini kuwa na mali nyingi inaweza kuwa ndio tiketi ya kwenda mbinguni au kwenda motoni. Lazima ukae na Mungu. Sasa zile mali zitakuwa ziongezeke, zisipungue. Lakini ukae na Mungu akuongoze kuzitumia vizuri. Kinyume cha hapo utakuwa ni mbinafsi, na ubinafsi ndio unazaa chuki, unazaa husuda, unazaa hasira, unazaa visasi, unazaa mauaji, kwa sababu unataka kulinda zile mali. Na utaona kwamba ndipo pale wakaanza kuingilia na ndugu, unazaa na dadako, unazaa na kakako, unazaa na binamu, ili nini? Mali isitoke nje. Huyu akifa mali ya familia, huyu akibaki nayo mali ya familia. Lakini zile mali ni za muda, sio mali za kudumu, utaziacha hapa duniani. Kwa hiyo kuwa mtumwa wa mali. Kwa masuala ya kujamiana kati ya ndugu na nini, ikawa vile wanyama, mbuzi anamwingilia dada yake, anamwingilia mama yake. Mambo yalikuwa ndio ya kishenzi. Salama tuyazungumze, myaelewe, ili msije mkastuka. Ilifahamika kwamba ni jamii ya watu washenzi, Promiscuous society. Sasa Yesu Kristo alivyokuja, alivyomwamuru Petro anzishe kanisa, likaanzishwa kanisa la Roma, Roman Catholic. Lile kanisa likafanya kazi kubwa ya kupunguza ushenzi wa zile zama za kale, na ushenzi huo ulipunguzwa kwa masharti ya kwenye jamii: mke mmoja, mume mmoja, kuna ruhusa kuoa wake wawili. Na watu wa kanisa wale, mapadri, makasisi, watawa, hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Achana na dunia, tumikie Mungu. Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Msilete conflict of interest na jamii. Wache ya jamii afanye kwao, nyinyi mkae huku muiongoze jamii katika kumjua Mungu na kumtendea Mungu haki yake. Kanisa likakaa vizuri, likaanza kueneza dini hii ya kistaarabu. Kule Uingereza, England, alikuwa mfalme anaitwa Henry wa saba, Henry wa nane. Alikuwa tayari na mke wake. Akamwambia, kwa sababu wewe tayari ni mfalme una mke, haina shida, bakia na mke wako, Lakini huwe ndio mwakilishi wa kanisa letu la Roma kwa upande wa Uingereza na Ulaya huko. Likaitwa kanisa la Mashariki, likaundwa pale. Askofu mkuu ndio Mfalme Henry wa nane. Mke wake yule wa kwanza Catherine alikuwa akizaa watoto wanakufa, anazaa wanawake tu, akizaa anakufa, akizaa anakufa. Akabakia mmoja anaitwa Elizabeth, akabakia kuishi. Baadaye yule mfalme akawa na mchepuko unaitwa Anna. Ule mchepuko ukamshawishi sana aolewe ili amzalie watoto wa kiume. Alikuwa anajiamini kwamba labda yeye atakuwa na mbegu ya kiume ili mfalme aweze kurithi, akifa mtoto wa kiume ndio arithi ufalme. Akamshawishi mfalme, mfalme akaomba kibali kwa Pope Roma aoe, amwache yule amuoe huyu. Akaambiwa no, tuna msimamo wetu ndio huu, haikubaliki. Yule mfalme kwa tamaa zake za mwili na ushawishi wa yule mwanamke akaamua kuliasi kanisa kwa tamaa za mwili, sababu hujui Mungu amekupangia nini kwenye maisha yako ya mbeleni. Akamwacha Catherine, akamchukua Anna. Anna akawa hazai, kwa akatengwa na kanisa. Akaanzisha kanisa lake likaitwa Orthodox ya Mashariki, ambayo baadaye ikawa Anglican, naye akiwa ndo askofu mkuu. Yule Anna akawa hazai, akizaa anakufa, anakufa, anakufa. Na askofu na mfalme akawa mzee sasa, hana mtoto wa kiume. Mtoto aliye naye ni yule wa mke wa kwanza Catherine ambaye anaitwa Elizabeth. Kabidi Elizabeth ndio aandaliwe kuwa mtawala wa England kama malkia wa kwanza, Elizabeth wa kwanza. Kabla mfalme hajakufa, jamii ya Uingereza, utawala wa Uingereza ukamshutumu yule mke mdogo, ndio aliharibu familia. Wameachana na dini kuu ile ya Yesu Kristo ambaye ilianzisha, wakaacha dini yao kwa sababu ya tamaa zake za kimwili, za uzinzi, uasherati, ulaghai, uongo. Alikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kumshawishi mfalme kubadilisha mambo ya kidini na mambo ya kiserikali. Ndio kama alivyokuwa anasema mwalimu, mtu anaamka asubuhi, jana kashauriwa na mkewe, akiamka asubuhi anakuja kubadilisha katiba ya nchi. Just like that. Mwanamke akawa na nguvu, wakamshtaki kwa sheria za kifalme, akaonekana ana hatia, akanyongwa mpaka akafa. Wakati wa kanisa, nguzo ya kwanza ilikuwa ni Uingereza, nguzo ya pili ilikuwa Ujerumani. Alikuwa mtawa anaitwa Martin Luther King. Martin akaangalia mikakati ya kanisa, akapingana na vitu viwili na msimamo wa kanisa. Lakini wakati huo maamuzi makuu yanatoka Roma. Wewe ukitoa ushauri wako unasikilizwa, utaambiwa yes or no. Kama no ni no. Maamuzi ya mwisho yanatoka Roma kwa Pope. Nani huyu Luther King akasema hii dhana ya watu kununua msamaha wao kwa gharama, ni kulipia gharama ya kupata msamaha wa dhambi zao. Yaani mtu akienda kuungama, ushaungama wakati unapewa jinsi ya kutubu dhambi zako, kama unaonekana una pesa, unaambiwa toa pesa kwa ajili ya kuendeleza kanisa, toa milioni kadhaa au laki kadhaa, au wewe utafyatua matofali, wewe utakoroga zege, wewe utamwagilia nyumba, wewe utafanya hizi. Unapewa kazi kutokana na uwezo wako, ndio msamaha, dhambi zako zisamehewe. Luther akasema hiyo sio sahihi, ni tafsiri mbaya, tutawapotosha wanaumini wetu. Tuwape adhabu za kiroho, wapate malipizi, majuto ya kiroho, sio ya mambo ya kulipia gharama. Au ndugu yako amekufa, unataka kumwombea, utoe pesa ndo aombewe. Kanisa likakataa. Martin Luther King akaandika waraka wa kurasa 500 akausambaza kwa watu mbalimbali akiomba support. Kweli akapata support. Akajitenga na Roman Catholic, Akaprotest yale maagizo ya Roman Catholic, akaunda kanisa la Protestant, ndio baadaye ikawa Lutheran Church. Basi baada ya hapo ndio akazaliwa makanisa mengine mengi, ushenzi tena karudi tena sasa, makanisa ya ajabu, makanisa ya kishenzi, yana ibada za laana, ushoga, wanaume kwa wanaume wanaingiliana, wanaume kwa wanaume wanafunga ndoa kanisani. Kanisa mama linaangalia yote hayo, na wote wametoka kwenye kanisa mama. Kwa hiyo kanisa mama lina wajibu mkubwa sasa hivi wa kupambana kurudisha kanisa moja tena, ili kurudisha ule ustaarabu ambao waliuanza mwanzoni, wakausimamia vizuri, hata wakampiga mfalme wa Uingereza kutoa mke wa pili. Sasa imekuwa ni holela, makanisa wanadanganya watu, watu wanakosa kutoka kwenye imani, na mafundisho ya Rome ya kanisa mama yamekuwa tena mengine. Sasa tunajua Biblia ni utandawazi, Biblia zinasomeka, zinaeleweka, wanatheolojia wanazidadavua, lakini bado kanisa mama linashikia maamuzi ya kufundisha bado maandiko ambayo hayapo kwenye Biblia. Tunaongozwa na Biblia, hakuna kitabu kingine chochote nje ya Biblia. Ni Biblia ndio inatuongoza, na sala ni moja tu kuu kwa watu wote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, sala ni moja tu. Alitufundisha Yesu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwamba Mungu atukuzwe aliye mbinguni, ufalme wako uje duniani na mbinguni. Yaani mbingu ni yako Mungu na dunia ni yako. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Maanake chakula, mahitaji ya kila siku, mavazi, malazi ni muhimu ya kutoka duniani tuweze kukutukuza na kukutambua Mwenyezi Mungu. Utupe riziki yetu ya kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sio watukosea. Uwe mwepesi kutoa msamaha. Ukifungwa kifungo cha maisha ukaomba msamaha ukafungwa miaka 20 umesamehewa. Ukiambiwa nisikuone nyumbani kwangu ukabasi Jumapili tu umesamehewa. Wasamehe wenzako kwa misingi mizuri yenye kusamehe, yenye kuleta tija. Sio kusamehe kwa sababu umesamehe tu. Usamehe na msamaha wako uwe na tija, na utasamehewa kwa Mungu ukiomba tija. Naomba usitutie majaribuni Mwenyezi Mungu. Sala inaendelea hiyo. Yaani Mungu anaweza kukutia majaribuni kama alivyomtia Yesu majaribuni, alivyowatia baadhi ya mitume majaribuni, alivyomtia Ibrahimu majaribuni. Wengine mioyo midogo, tuepushe Mungu na majaribu na tuopoe na yule mwovu shetani ambaye wale wanapigana vita na wewe mpaka leo. Kumuopoa mwovu shetani ni maanake tukae na Mungu, tutende mambo yanayopenda Mungu, tuwatendee wenzetu mambo mazuri ili Mungu aweze kufurahi. Sisi ni watoto wa Mungu, tutendeane mema. Hiyo ndio sala kubwa kuliko zote. Hakuna sala nyingine. Kilichobakia ni maombi yako wewe na Mungu. Unaongea na Mungu wako, unamwambia Mungu, Mungu, mimi naomba Mungu nijalie na miaka 40, 50 sina mtoto. Ulisema tuzae tujaze dunia Baba. Na mimi naomba mtoto Baba. Na mimi nifurahie mtoto duniani, niwe sehemu ya kuchangia dunia. Unamwambia Mungu maombi yako kwa kina, unaelezea hitaji la moyo wako, Mungu aweze kulisikia. Akikupa shukrani, asipokupa shukrani, kwa sababu hujui. Yule mfalme aling'ang'ania yule, mimi nitakumwambia mama nitakupa uzao wa kiume, huyu hawezi kuwa na uzao wa kiume, akaishia kunyongwa na kukosa watoto. Kwa hiyo usipopewa na Mungu ana maana yake. So unaishi duniani, basi ishi katika maisha mazuri ya kistaarabu. Sasa kanisa, wachungaji wakuu, na waambieni kwamba kondoo wamepagaranyika. Kondoo sasa hawana mchungaji. Kanisa, rudishieni wanakondoo zizini.
Mafundisho ya kizamani yamepitwa na wakati. Sasa hivi ni mafundisho ya uwazi na ukweli. Mimi nikiwa na miaka 14 mamangu ana mimba, mimi sijui, sikumbuki kumuona mamangu akiwa na mimba. Wala sijui mimba ilikuwa inaingizwa vipi, mimi sijui. Lakini leo mtoto wa darasa la 6 anajua mimba inavyoingizwa na anayatenda. Huwezi kumdanganya tena mtoto anapatikana sokoni. Huyu nikienda supermarket, nikienda Ulaya nitakuja naye. Wanajua kabisa mtoto anapatikana vipi. Kwa mafundisho ya kizamani yasiwepo tena. Ndio wanafanya watu wanatoka waenda kudanganywa na watu wengine kwenye makanisa haya mengine ya hovyo hovyo. Kwa hiyo kanisa liwe makini kuwarudisha waumini wake. Kwa mfano, habari ya watakatifu. Watakatifu ni kazi ya Mungu. Watakatifu ni wateule wa Mungu. Nikwambia, unaambia Mtakatifu Andrea yuko mbinguni, yuko mbinguni sehemu gani mbinguni? Kuna mikoa mingapi mbinguni? Kuna miji mingapi? Yeye yuko wapi? Ana umri gani? Anafanya kazi gani? Unajua? Hujui. Sema somo wangu, maisha yake hapa duniani yalikupendeza wewe. Kuna maisha mengine huwezi kuyajua, ya nyuma, ya kushoto, ya kulia, huwezi kuyajua. Anayajua Mungu. Ndio anampa utakatifu. Wewe ukasema una vile, sasa mimi huyu ni role model wangu au ni somo wangu, inatosha hapo, sio mtakatifu. Mnakaa siku nzima mnafanya ibada ya kumwombea mtakatifu, mnamwomba waombee. Sasa unajua yuko wapi? Na kifo tumeambiwa tutafufuliwa siku ya mwisho. Ufufuko wa pili wa kwanza ulitokea wakati Yesu alipokufa msalabani. Pazia la hekalu likapasuka, wafu wakatoka makaburini, wakaingia mitaani. Ufufuko mwingine atakapokuja tena Yesu. Hasa hao watakatifu unasema kwa mbinguni wapi? Unasema tuombee. That's another kosa. Tusiwadanganye watu. Watakatifu ni kuingilia kazi ya Mungu. Na Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatilizia mabaya watu ambao hawanitii mimi, wanaabudu watu wengine, mpaka vizazi vyao tavifutilia mbali. Mimi ni Mungu mwenye wivu, sitaki mwingine aabudiwe zaidi ya mimi. Kwa nini mnaabudu watu wengine? Watu mnaambia watu sijui tuombee, sijui nini, mnawafanyia maibada. Kwa nini? Sio watakatifu. Watakatifu wanawajua Mungu. Yule mwizi aliyepigwa pale na Yesu msalabani, yule akamwambia Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, kweli nimekiri wewe ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Na Yesu akamwambia, hakika leo utakuwa nami paradiso. Yule mtakatifu tayari. Yesu alikwenda naye mbinguni kama sample ya kazi yake kwa Mungu Baba. Watu walikukiri, ni huyu mmoja wapo alikuwa jambazi, mnyang'anyi, muuaji, amekukiri kwamba kupitia wewe mimi kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mwanao. Huyu nimekuja naye sample ya kazi yake, na Mungu akaipokea. Watakatifu wengine hatuwajui. Mnamwona yule ni mbaya. Yuda si mbaya, Yuda hana dhambi. Yuda ni mpango wa Mungu ili usaliti wa Yesu Kristo uonekane kupitia kwake yeye, kama vile Bikira Maria alivyoteuliwa kumzaa Yesu kupitia kwake. Kwa Yuda hawezi kuwa na dhambi, lakini watu wanamchukia Yuda. Wanatheolojia wamechambua, wamesema Yuda hana dhambi, ni mpango wa Mungu, lazima kile kienee, kitimilike katika Yesu kutambulika duniani. Lakini kama Yuda mbaya, hawa wengine ukiwataja ukasema hawa wazuri. Hapana. Kwa kanisa tutoe mafundisho ya ukweli yanayoendana na Biblia. Bikira Maria baada ya Yesu kufa mbele yake kwa mateso makali aliyoona ya kufa kwa mwanae, mara ya pili akaonekana akiwa na mitume siku Yesu akipaa kwenda mbinguni. Hakutajwa tena kwenye Biblia, hakuzungumziwa kwa aina yoyote ile kwenye Biblia. Alikufaje? Alizikwaje? Haikuzungumzwa. Hakuna sehemu Biblia imemzungumzia. Na Biblia ndio kitabu chetu kinachotuongoza kuhusu Kristo na manabii na Mungu. Kwa tusielezee mambo mengine ambayo si ya kweli, ya kutunga. Ya kwenye Biblia ndio tuyazungumze, tuyadadavue kwa mapana marefu. Sasa tumeachia makanisa yanadanganya watu, oh, mimi nafufua. Ingekuwa ni amri yangu mimi, ningesema unafufua, njoo twende kaburini, fufua huyu. Umeshindwa, futilia mbali kanisa, futilia mbali kabisa, halipo. Oh, mimi Naponyesha, twende Mwananyamala hospitali, wagonjwa hawa wana kansa, wana ukimwi, wana maradhi mbalimbali, tibu wapone. Wako desperate tena, wacha Mungu hakuna. Fungilia kanisa. Oh, mimi natoa utajiri, utapata gari. Huyu anataka gari, mpe gari kesho. Huyu anataka kuwa na nyumba, mpe nyumba. Jamani, kanisa tusione haya kuirudi. Kuna wakati Baba Mtakatifu John Paul wa pili aliomba msamaha duniani kwa niaba ya kanisa, akaenda kule Uarabuni akatubu makosa mbalimbali ya kanisa waliofanya zamani. Tutubu, turudi, tuwafundishe watu mafundisho ya Biblia sahihi aliyotuachia Mwenyezi Mungu kama hazina kubwa. Tusiishi maisha tena ya jamii ya washenzi kama ile jamii ya zamani ambayo ilikuwa haina hata amri za Mungu, haijui chochote kuhusu Mungu. Basi ndugu zangu, huko mbele tunaenda kuzungumza, tutaona watoto familia ya Esau ni ipi, imepita katika mambo gani ambayo katika maisha sasa hivi kuna wanaishi maisha ya Esau, kuna wanaishi maisha ya Yakobo. Lakini kubwa ni kwamba tujue kwamba dunia ya zamani ilikuwa chafu na sisi tumekuwa wachafu zaidi, na watu wa imani wa kutuongoza ni kanisa mama. Liturudishe tena kwenye mstari, tukae pamoja, tuweze kumtumikia Mungu, tuweze kuokoa roho zetu. Maisha yetu sasa hivi ni mafupi. Kina Esau waliishi miaka 180, miaka 170. Sisi tunaishi miaka 30, 40 umeondoka. Kwa hiyo wakati wa wokovu ni sasa. We should not waste time. Tuokoe roho za watu, tuambie maneno ya ukweli na uwazi, ili mtu aweze kuamua anafuata lipi, kwa sababu kwenye hukumu ya mwisho kila mtu na roho yake, sio na kanisa lake. Ni yeye na roho yake na Mungu wake, na atazikwa peke yake. Waumini watamwambia kaburini, watamfukia, watamwacha, atabaki na kaburi lake peke yake, kila mtu. Kwa ndugu zangu, naomba kanisa mama tuitafakari, na watu wahusika watoe ushauri mzuri, tujipange, tujirudishe upya, kanisa lisimame na kuweza kutoa maongozo mazuri ya kumtumikia Mungu. Asifiwe Mungu milele. Amen.